Wakati ninakuwa nilikuwa binti mchapakazi, mwenye maono na malengo ya kufika mbali kwenye maisha yangu. Wazazi wangu pamoja na wadogo zangu walikuwa wakinitazama mimi kama kioo kwenye familia yetu. Hasa nikikumbuka baba yangu alipenda kuniita, jembe langu, mwanangu huyo, wewe ndio njia kwa wadogo zako. Kwa hakika maneno yale yalinifanya nizidi kupambana na nilimwambia Mungu, naomba unisaidie nisiwaangushe familia yangu. Katika kupambana na safari ya masomo yangu, nilikutana na kaka mmoja hivi. Nakumbuka aliniambia, mimi nakupenda na nina malengo na wewe. Nilijitahidi sana kukwepa, lakini alitumia njia nyingi sana kunishawishi na aliniambia, wewe usijali, jaribu kidogo tu, huwezi kupata ujauzito. Na kwa kuwa sikuwahi kupata elimu yoyote ya namna ya kujilinda na ujauzito pamoja na namna ya kuvishinda vishawishi, nilijikuta mikononi mwa yule kaka. Ndipo baada ya miezi kadhaa niligundulika nina ujauzito, na hapo nilikuwa kidato cha tatu. Nilitamani dunia ipasuke niingie nikajifiche, lakini haikuwa hivyo. Yale maono ya wazazi wangu kuniona siku moja na kuwa njia kwa wadogo zangu yako wapi? Nililia huku najisemea. Niliwaza, naanzaje kusema jambo hili kwa wazazi wangu, kwani hatukuwahi kabisa kuongelea masuala haya. Nilitamani hata nimeze dawa ya kuutoa ujauzito ule, lakini ilishindikana. Nakumbuka siku ile ya Ijumaa tulichukuliwa wanafunzi wa kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne kwenda hospitali kwa ajili ya kupima ujauzito. Ndipo walimu walipogundua na wakachukua maamuzi ya kuwaeleza wazazi wangu. Hapo sura ya baba na mama sikuweza kuitazama. Nilikuwa kama nimemwagiwa maji. Nawaza, nini maamuzi yao juu yangu, kwani nilikumbuka Asha jirani yetu ambaye aliwahi kupata ujauzito akiwa shuleni. Baba yake alimfukuza nyumbani na akawa ni binti mwenye kutangatanga na alipoteza mwelekeo. Nikiwa nimeegemea ukuta nyuma ya shule yetu, baba yangu alinifuata akaniambia, mwanangu, pole kwa yaliyokukuta, kuteleza sio kuanguka. Najua yalikuwa sio malengo yako. Kwa sasa nitakutafutia mwalimu ambaye atakuwa anakuja kukufundisha nyumbani mpaka pale utakapojifungua, kisha utarudi kuendelea na masomo. Sikuamini macho yangu. Baba yangu, shujaa wangu, alikuwa bega kwa bega na mimi. Baada ya kujifungua nilirudi shuleni. Nilipatiwa elimu ya kujitambua na sasa mimi ni yule dada mwenye maono na mwongoza njia kwa wadogo zangu na familia yangu. Kwa sasa mimi nimeajiriwa na ninahakikisha familia yangu inakuwa vizuri na ninasapoti majukumu mbalimbali. Ujauzito haukunizuia mimi kufikia malengo na ndoto zangu, kwa kuwa nilikuwa ninaye baba jasiri, imara na mwenye maono mema juu yangu. Hivyo ndugu zangu, tuendelee kupambana na kikubwa zaidi, msiogope kuongea na watoto wenu juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na makuzi, lika balehe na namna ya kujilinda. Kesho ya mwanao iliyo njema inatengenezwa na wewe mzazi.